E bana, leo kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya na ningependa sana nisionekane kama ni mnafiki au mchonganishi baina ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna, lakini unajua historia ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna, na hata siku moja hatujai kuona kwamba Zuchu akimwandikia maneno mabaya Tanasha Donna au Tanasha Donna akiandika jambo lolote baya kuhusiana na Zuchu, na hivyo tukahisi labda pengine watu hawa wana amani, lakini unajua Zuchu ndiye alikuwa mrithi wa Tanasha Donna, yani baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna 2020 pale, basi moja kwa moja Zuchu akawa mpenzi wa Diamond Platnumz. Hivyo kuna chuki ambayo ilikuwepo, lakini chuki hii hata siku moja hatujawahi kuiona hadharani. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Tanasha amekifanya na moja kwa moja watu wanasema Tanasha Donna hapa ni kama ameumizwa sana. Leo hii kwa mara ya kwanza tangu Ramadhani ishe, kuna picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa karibu kabisa na Zuchu na wanakula good time na vitu kama hivyo. Sasa baada tu ya watu wengi kuona picha hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wakaanza kufurahia sana. Kuna page mbalimbali zikaanza kuposti picha hii kupitia Instagram, lakini moja kwa moja pengine Tanasha Donna jambo hili hajafurahia kabisa, kwamba Tanasha Donna hajafurahia kumwona Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Sasa jambo hili limekaaje? Sasa hivi Tanasha Donna alikuwa na matumaini makubwa sana pengine anaweza kurudiana na Diamond Platnumz, na anasema hivyo kwa sababu kulikuwa kuna story kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi hawako vizuri, hivyo pengine Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wana mawasiliano ya chini chini, na Tanasha alikuwa na amani kabisa kwamba anaweza kurudiana na Diamond Platnumz muda wote. Sasa baada tu ya Tanasha Donna kuona kwamba Diamond Platnumz yuko na Zuchu, moja kwa moja alichokifanya kupitia akaunti yake ya Snapchat, ameenda Snapchat pale ameposti video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anacheza na mtoto wake, na ameposti kwa mara ya kwanza kabisa. Unajua mara nyingi sana Tanasha Donna inakuwa ni ngumu sana kumposti Diamond Platnumz hata akiwa na mtoto, lakini leo hii pengine kuna kitu ambacho alikuwa ameshaongea na msanii Diamond Platnumz, alafu leo anamuona Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Sasa moja kwa moja ameposti video, na alipoposti video baada ya muda kidogo akaposti haya maneno mazito kabisa moja kwa moja kupitia Snapchat, akasema kwamba hamnibabaishi kwa lolote. Hilo ndio jambo ambalo moja kwa moja Tanasha Donna ameandika, lakini ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni kama hamnibabaishi kwa lolote wala mimi sijali. Hilo ndio jambo ambalo moja kwa moja Tanasha Donna ameandika, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Tanasha pengine ameumizwa sana. Na hizi hapa video mbalimbali ambazo zimesambaa sana leo zikimuonesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz kuna muda pengine wakiwa wanachati na Tanasha Donna, unajua sisi wanaume bwana, tunakuwa tuna story nyingi sana. Sasa pengine Diamond Platnumz alikuwa anamwandikia SMS kwamba labda Ramadhani ikiisha mimi na wewe tuko vizuri na vitu kama hivyo, na Tanasha Donna leo hii anamuona Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, na kitu ambacho kimetushangaza zaidi baada tu ya hizo picha kusambaa sana sana, moja kwa moja tunamuona Tanasha Donna sasa ameposti picha ya Diamond Platnumz, lakini pia ameandika maneno kama haya hapa kwamba yeye hajali wala hakei kabisa na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja watu wanahisi kwamba haya maneno moja kwa moja yanaenda kwa Zuchu. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.